Bwana shemeji. Vipi bwana? Ah, yani kiukweli kabisa shemeji, katika watu ambao nikaonana nao nafanisha sana mke wangu ni wewe. Na nashukuru sana kwanza una mapenzi ya dhati na mimi, unanikubali shemeji yako. Ah, hilo jambo la kumshukuru Mungu hilo. Umeelewa vizuri? Niseme tu kwamba wewe ni gentleman. Kuna mtu amekukwaza huko? Aniambie tu. Kuna mtu akukera? Sipendi uteseke shemeji yangu. Wewe shemeji yangu wa ukweli bwana. Kwa nini uteseke? Kama kuna mtu akutibua mimi nataka nimfuate.
Wewe umesikia fala umemaliza?
Ha?
Wewe bwege tu umemaliza? Eh? Sasa sikiliza nikwambie. Nataka nikupe salamu. Umpelekee ubwege mwenzio. Najua yote yale amefanya kwa sababu yako wewe, wewe ndo kibenten chake. Wewe ndo Mario wake.
Mwanangu, mbona unaanza kunitusi tena?
Nasema hivi, sio kukutusi tu. Mimi kwani kuangalia mimi sinakuona kama dada yangu tu wewe. Wewe si fala tu mmoja kama dada yangu tu wewe. Yaani wewe unamshauri dada yangu ujinga kwamba zile mali yeye na baba mdogo ndo waonekane ndo yani ndo yani ndo waonekane yani ndo waonekane yani wao ndo kila kitu yani kwangu, au sio? Sikiliza nikwambie. Mimi mbaya sana yani. Mimi ni bonge moja la mnyama mafia. Nakupa salamu wewe ukamfikishie ule boya wako, ama zake ama zako ama za baba mdogo, wote nyote watatu tumeweka katika ringi moja, na huo umario wako huo na kuwapia naenda kuufukia kaburini.
Sasa we, yaani umefikia huko?
Sikiliza, siongei, nikiongea sitaki mtu aongee, we mchumba tu, we mchumba tu.
Sawa, mimi mchumba.
Mali za mzee wangu ndo nataka kuenjoy wewe. Mimi sikogo hivyo mani, wala ikogo hivyo. Niangalie vizuri usoni, niangalie usosome fanana dada. Unaona sura kufanana na dada, nitusi mimi
Ah, baba yako umefanana naye kwa Mungu.
wewe. Acha masuala yako ya kibwegebwege ya kifalafala fala wewe.
Sawa, mimi fala. Ah.
Nenda kamwambie ama zake ama za baba mdogo na ama zako baba babeki. Afu ndo utanielewa mimi ni mniga au sio mniga, mimi ni mnyama au sio mnyama, au mimi ni mafia sio mafia, au mimi mavi mavi au sio mavi mavi.
Mwene mwanangu, ukimya huu hautasaidia kitu. Kelele zilizotokea zile zina maana. Tukiendelea kukaa kimya, wewe unafikiria Niva na maana gani?
Sasa bandogo, nini hatima ya Niva?
Hatima ya Niva kwa upande wetu sio nzuri. Mali zina feedback kubwa. Watu wote waliofanikiwa kuna vitu wamevifanya, ndio maana watu wakafikia sehemu ya kufanikiwa. Na mali zinaua undugu, undugu unakwenda ukingoni. Mimi nilikuwa nina wazo moja.
Ah, bandogo.
Nahisi hasira, nahisi hasira, maisha yangu yameangamia.
Bandogo.
Ndio hivyo hivyo nilivyokuambia.
Shemeji, kwa nini uko hapa sasa hizi? Wewe kupaswa kuwa hapa sasa hivi. Utakiwa uwe ndani Eda, kukaa Eda ya mmeo ambao ni mdogo wangu mimi. Sasa mbona uko hapa na haupo katika mavazi ya Eda?
Najua haya sio mavazi ya Eda, lakini haya yote mmenisababishia nyinyi, na sikutakiwa kuwa hapa muda huu. Haya yote mmeyafanya nyinyi. Kwa nini mmeamua kudhulumu haki ya mume wangu? Kwa nini mmeamua kutoa uhai wa mume wangu? Kwa nini?
Wewe kibano na mengi wewe. Ehe.
Sawa, mimi nina mengi, tena mengi zaidi ya haya. Kabla ya umauti wa mume wangu aliniambia kila kitu, kila kitu mlichokuwa mnafanya aliniambia.
Mliamua kutoa uhai wake kwa sababu ya mali. Mmeamua kufanya vikao vyote kwa ajili ya mali. Hizo mali zitawapeleka wapi? Zitawafikisha wapi? Eh? Hakuna haki ya mtu inapotea hivi hivi. Hakuna. Chozi langu linadondoka kwa sababu ya mume wangu. Nyinyi ndo mmemuua. Hakuna mtu yoyote ambaye amemuua, ila ni nyinyi. Ni nyinyi. Hakika dhambi ya dhulma, usaliti haitoacha salama. Haitoacha salama. Itawatafuna. Itawatafuna nasema.
Mimi acha niondoke.
Jamani, bebi wangu.
Sitaki.
Jamani.
Sitaki.
Sasa mume wangu tatizo ni nini? Mbona mimi sielewi chochote? Eh?
Nisikilize nikwambie. Nimekutana na kaka yako Niva. Ameongea maneno mengi makali, tena maneno ya dharau. Ananiambia eti kwamba wewe weki benteno dada yangu. Wewe ndio unamshauri ujinga dada yangu. Mimi nishai kukushauri ujinga wewe? Nishai lini nishai kukushauri ujinga mimi?
Sasa mume wangu, sasa wewe Niva wewe nakushughulisha nini jamani? Mimi na Niva nani mkubwa?
Na wewe mke wangu.
Sasa kinachokutisha kwa mtoto wa juzi yule nini?
Kwa sababu gani ninapokuambia? Alikuwa anaongea maneno makali, tena macho yamemtoka kama fundi saa, jicho jekundu. Tena alikuwa anaongea huku anamaanisha kabisa. Anasema kabisa kwamba wewe unamshauri dada yangu ujinga, nitakufanyia kitu kibaya, na sio wewe tu, hata dada yangu pia. Sasa jamani, kwa nini mimi yalabi roho yangu na inusuru roho yangu nije kufa hapa kwa tatizo gani? Niacheni niondoke nyumbani.
Yaani wewe mimi mke wangu Niva huyo mimi ameniambia hivi, ananionyesha kwa ukali kabisa, ananitolea na macho mekundu. Wewe unamuogopa mtoto wa juzi yule wewe?
Wewe hujui tu, hujui tu. Unajua muda mwingine mtu akiongea kwa hasira anakuchanganya hata wewe pia. Unaelewa vizuri sijui. Kwa hiyo mke wangu mimi naona ninusuru roho yangu, kaongea kwa maneno makali, mimi nitavumilia vipi maneno yake sasa?
Yaani wewe maneno yake makali yasikutishe lolote. Yule Niva yule hana lolote na hawezi kunifanya mimi chochote na wewe kukufanya chochote, wewe uko kwenye himaya yangu. Yaani wewe akikugusa wewe ni sawa sawa amenigusa mimi. Yaani mziki huo hauwezi kuuingia, yaani hata kwa theluthi. Si umenielewa?
Au umejua kunilegeza kiukweli. Yaani
Sasa wewe nao unasikiliza Niva. Yaani mimi nikajua asili hizo sio zinatokea wapi, kumbe wewe unasikiliza Niva.
jamani.
Yaani Niva punguani wakili wakakuumize kichwa jamani, uondoke nyumbani. Wewe achana naye yule, akili hiyo hana.
Sawa mke wangu, pita geto ukanipunguze hasira. Pita ndani, pita ndani.
Eh?
Pita ukanipunguze hasira, pita ndani.
Yaani nakupenda wewe. Kirahisi rahisi hivi hivi.
Nishakusamehe.
Unitoke. Hapana, kwa ajili ya mtu yule uso mweusi, uso mbaya.
Nishakuelewa, pita ndani ukanipunguze hasira.
Blaza Niva. Vipi bwana?
Vipi?
Safi.
Shikamoo bro.
Baraba.
Naona siku hizi hatukuonioni.
Nipo.
Umekuwa adimu sana bro. Yaani umekuwa adimu vibaya mno. Tukiangalia vijiweni sasa hivi huonekani. Juzi tulikopo kwenye banda la TV, timu yetu inachukua kombe, mzee atobeba ndoo, naangalia blaza kwenye mabenchi hamna kuamsha amsha.
Nipo, mambo mengi.
Au blaza unaumwa?
Ah, hapana.
Hata ninapokuona kuona Blaza Niva kidogo kama umepungua pungua au mazoezi.
Hamna basi bana, fresh jamani.
Au sio?
Sawa. Fresh.
Kweli? Blaza, vipi? Eh? Niva. Kaka. Blaza. Blaza. Kaka Niva. Blaza. Kaka Niva.
Amekufa.
Na ugomvi kidogo baby unakimbilia pombe kulewa. Na ugomvi kidogo baby unakimbilia pombe kulewa. Yani we Sauda, we Sauda, apombe haina faida. Yani we Sauda, we Sauda, apombe haina faida. Nasema yule binamu yangu na mtoto wa mjomba midada yangu, Na yule binamu yangu na mtoto wa mjomba mi dada yangu,